Harmonize anadai kwamba inawezekana Made for Us, albamu yake mpya na ya tatu, itakuwa ni albamu yake labda ya mwisho yeye kuimba Kiswahili. Sasa ameishia hii kupitia Insta story yake kwamba 3 years, 3 serious albums. 2020 Afro East, 2021 High School, 2022 Made for Us. Nobody done this in my generation. Made for Us, my last Swahili album maybe. Anyways, see you on Friday. Akaweka emoji hapa kama nawaza, emoji za bomb na nini. So anachokimaanisha ni kwamba miaka mitatu, album tatu. 2020 alitoa Afro East, 21 akatoa High School, 22 anakwenda kutoa Made for Us. Hii ni albamu yake ya tatu sasa. Anasema inawezekana kwamba hii ikawa ni albamu yake ya mwisho yeye kuimba Kiswahili, lakini amepigia hapa mstari kwamba hakuna mtu ambaye amefanya hii kwenye generation yake ama kwenye kizazi chake hiki cha muziki. Hakuna mtu ambaye amefanya kama yeye, kwa maana ya kutoa album hivi back to back kila mwaka, au sio? Sasa kwa tafsiri hiyo ni kwamba kama unakumbuka vizuri kile ambacho alikifanya kwenye High School, aliongeza kidogo idadi ya nyimbo ambazo amefanya kwa lugha ya Kiingereza. So anachokiandika hapa, maybe album zinazokuja sasa zitakuwa ni mwendo wa Kiingereza mwanzo mwisho, hakuna tena masuala ya Kiswahili. Kama ni Kiswahili basi itakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo kama una enjoy muziki wake, basi album hii Made for Us inawezekana ikawa ni albamu yake ya mwisho kumsikia akiimba Kiswahili. Inatoka Ijumaa siku ya tarehe 28 mwezi huu wa 10. Ni siku moja tu imebaki kuelekea kutoa albamu yake. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia niambie umejiandaje kuipokea albamu hii ya tatu ya Harmonize, Made for Us. Subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.